Mwakilishi wa Chama cha Wafanyakazi Madereva Tanzania TADU. Cha kwanza nitoe pongezi kwa serikali kwa namna ilivyofanya maongezi na upande wa pili kwa hayo ambayo mmeafikia. Tunashukuru sana. Na pia tukijenga mazoea haya au utaratibu huu wa kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tunaleta kama wakilishi wa madereva, itatusaidia kutatua matatizo mbalimbali. Changamoto ni nyingi sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiwa kama mwakilishi wa serikali. Hili tumeanza kulitatua na yapo mengine tuliyatatua. Sasa tunaomba tukiyaleta yafanyiwe kazi. Tukiyaleta na mengine yafanyiwe kazi kama jinsi mliolifanyia hili kwa hizi siku nne za madereva ambao waliamua kufanya hili. Mimi nawapongeza, sina mengi ya kuongea sana kwa sababu mengi tushayatekeleza na mengine hata hayo ya upande wa Zambia na sisi ya kuhusu kuvuka masaa 24, tuseme tunasubiri hiyo document na madereva wanasubiri document. Hatutaki sasa hivi kuongea kwa maneno. Tukirudisha maneno kwa hawa watu wetu huku ni shida. Sasa hivi tunataka document. Hata hii document mheshimiwa ambayo umetusomea pia tutaiomba tukisubiri na hiyo ya ZRA tuambatanishe ili tuwe nazo na sisi na serikali mwe nazo. Tukiulizwa siku nyingine tuseme tulishaleta hili na mmetujibu hili, kwa nini mnakwenda tofauti na haya ambayo tumekubaliana? Mimi ni hayo tukiongoza. Asante.
Anza na pia tuipongeze serikali yetu kwa ujumla kwa kujitoa kushughulika na matatizo ya madereva hawa wa Tanzania. Tumeona juhudi zako tangu tulipoanza, ulituita ofisini kwako, tumezungumza, tumeendelea kujadiliana. Kwa kweli tuipongeze serikali sana, hasa kupitia wewe mwenyewe binafsi mkuu wa mkoa, tumeona juhudi zako, lakini pia kupitia RPC. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo tulitoa taarifa asubuhi kwamba wenzetu upande wa Zambia kupitia collector wa ZRA walikuwa wametuita na tulipokea ushauri kwamba tusiende kama kikao, tuende angalau watu wawili tudodose kuna nini kule, ili angalau tuweze kuishauri serikali. Yaani sema mimi mwenyewe binafsi tulienda watu watatu, mimi na kiongozi wa TADU, lakini tuliongozana na kiongozi wa Zambia. Huyu ni kiongozi wa madereva kutoka Zambia. Kafika pale tukazungumza. Bahati nzuri collector wa ZRA aliniconnect mimi, nikazungumza na permanent secretary na commissioner. Wakatuomba tutoe ushauri kama viongozi wa madereva. Kwa hiyo tukatoa ushauri. Kwanza tukawa tumewaambia kwamba msimamo wa madereva kwamba wanasema jambo lao la kwanza kabisa ni kuvuka masaa 24. Tulipomweleza hiyo akasema tumshauri afanyeje, sababu yeye amepata taarifa kwamba barabara hizi zilizoko hapa haziwezi kuruhusu magari kupishana. Tukamwambia hapana, magari yanaweza kupishana kwa sababu tunakumbuka hapo awali kabla hii boda haijajengwa kwa mtizamo huu ambao inaonekana sasa, tulikuwa tunapishana hapa na barabara zilikuwa ni nyembamba kuliko zilizoko sasa. Kwa baada ya mazungumzo hayo, collector alituomba tutoke nje tukaangalie barabara pale. Tukaangalia kwa pamoja, tukajiridhisha kwamba barabara ile inaweza kufanya magari yakapishana. Kwa hiyo na yeye akarudisha majibu kule Lusaka kwamba kwa namna ambavyo ametusikia sisi na hali halisi ya ile barabara inaweza kupishanisha magari mawili kwa wakati mmoja. Tukaja jambo la pili kuhusiana na usalama wa madereva. Bahati nzuri kiongozi tulikuwa naye aliongea pia na IG wa Zambia tukiwa pale. Tukamweleza hali halisi, majibu ambayo tumepokea kwamba hizo checkpoints zote ni security checkpoints, sio traffic checkpoints. Kwa hiyo kwamba hizo sasa itatolewa amri kwamba hizo checkpoints zote zifanye kazi kama security checkpoints. Hilo wakasema wamekubali. Tukaja swala la council. Mimi mwenyewe pia nimezungumza naye akaniuliza kwa nini mnabisha. Nikasema tunabisha kwa sababu sisi tunaamini council zimetengenezwa kwa bylaws. Na bylaws ya halmashauri moja haifanyi kazi hata kwenye halmashauri nyingine ndani ya nchi hiyo hiyo moja. So tukasema sisi tunaamini kwamba hizo ni kwa ajili ya magari local. Lakini tukamshauri permanent secretary kwamba hata sisi kwa Tanzania tunazo hizo checkpoints kwa ajili ya halmashauri na madereva wetu hawachajiwi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba Kupitia ile mazungumzo kwamba hizo nazo zitaondolewa. Kwa tulipokuja baadaye swala la masaa 24, kimsingi katika mazungumzo yale wamesema kama barabara inaweza kuruhusu, wakasema na wao wamekubali. Kiasi tukafikia mara wakatushauri sasa, kwa sababu ya hii traffic iliyoko hapa, nini kifanyike? Sisi tukawaambia tunashauri kwamba ule utaratibu uliokuwepo awali wa kuvusha magari kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine utumike kwa siku 4 ili kuhakikisha kwamba haya magari yaliyorundamana kwenye truck yards huku yawe yameondoka, kwa sababu tukisema kama hata wataruhusu yaanze kupita kwa wakati mmoja itakuwa shida. Hilo nalo walilipokea kwamba wanashukuru sana kwa ushirikiano na wao wako tayari. Kwa hiyo tukasema sasa ili liweze kutekelezwa ingekuwa vizuri liandikwe document. Kamishna akasema basi anawasiliana na watu aliwasiliana pale pale, kwa tuliacha wao wazungumze na serikali kuu kule ili iweze kutengenezwa document. Kwa msingi kwa mazungumzo tulikubaliana, maana walituuliza sasa tunafanyaje, tukasema tunashauri kwamba ule utaratibu wa kuvusha magari kutoka upande mmoja na kuelekea upande mwingine uendelee angalau kwa siku 4 kumaliza kwanza hii shida iliyoko huku, ule wa zamani.
Ule utaratibu wa zamani ndio
So kuanzia siku ya 5 ndio magari yataanza kuvuka kwa masaa 24. Hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio ambayo tulikubaliana. Kwa hiyo mpaka sasa tunasubiri hayo maandishi, kilichobakia ni hicho tu. Nashukuru sana Mheshimiwa, naomba kuwakilisha.
Sema tukiisha hii meeting ndio tutaenda kule tutachukua ile maandikisho.
ile maandikisho.
Haya.
Kwa hiyo na baada ya hapo tutakuwa tumerudi kama kawaida, si ndio?
Haya.
Yes, ni ndio kama watu.
Kwa sababu kwamba na maandishi
Shukuru kutokana na hili jambo zito ambalo lilikuwepo mbele yetu. Mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza, kutokana na mwelekeo wa hili swala letu kuonekana lina asilimia kubwa kuelekea kuisha kwa usalama na amani, nilikuwa naomba kwa sababu katika kikao kilichopita cha madereva kuna kauli mkuu uliongea kama kiongozi wa serikali ya kuhusiana kuwa madereva ambao watakaokaa muda mrefu taratibu ziendelee za maafisa wa TRA, nafikiri na taratibu zingine zote za kidokumenti, kwa maana kuna adhabu kwa watu kuchelewa, mambo ya pasipoti, mara nyingine kuna taratibu fulani zinakuwepo ambazo inaonekana unakuwa umekosea pale ambapo unakuwa umechelewa. Sasa kwa sababu jambo hili limetokea kama ni dharura, nilikuwa nakuomba mheshimiwa, katika kulimaliza hili swala itakapofikia katika hitimisho, uwe una kauli ya kuirudi ile kauli ili tuweze yani kuanza upya, kwa sababu tutakuwa tunaenda kwenye utatuzi wa lile tatizo. Na nimesema hivi kwa sababu sisi tuna watu ambao wako upande wa Zambia wako huku kwetu, walikuwa wanakwenda huku, na kuna watu wako upande wa Zambia ambao walikuwa wanaelekea Zambia, walikuwa wameshagonga pasipoti zao, na wengine leo nimesikia wanasema zimeisha, wamekwenda pale wanataka kuzigonga, wanataka kuongeza siku kwa taratibu za kawaida, wamekataliwa. Sasa na kwenda Zambia, madereva wetu walishavusha gari wakaangukia ile siku ya 14, wamelala, asubuhi ikawa haiwezekani kuondoka, na kwa sababu kule walishaanza toka tarehe 13 kutembeza magari.
kule Zambia, kule Zambia.
Kwa hiyo nafikiri kwa kutumia nguvu ya kikao labda cha kesho, kwa sababu kesho najua kitakuwa hit sana kile kikao, basi hili jambo lingeweza kufanyiwa kazi kwa kesho, kama tutakuwa tumemaliza, basi zile process ambazo zinawezekana itolewe tamko tu viongozi wa huku na kushirikiana na wakule kwa mambo mengine yaweze kurekebishwa, kama pasipoti zinaweza zikaongezwa, zile faini faini za kuchelewa zikaweza kufutwa kwa wakati huu, wakati tunarekebisha hili tatizo. Hiyo ndio ilikuwa kauli yangu ya kwanza, na nikuombe mkuu wa mkoa uweze kutusaidia hilo. Lakini jambo la pili, kutokana na jinsi ambavyo umetangulia kutueleza hiki kikao chetu na kuonekana kesho kuna kikao kingine. Waarabu wana msemo unasema khairul kalami ma qalla wa dalla, yani maneno bora ni yale yatakayokuwa machache yakawa yamefahamika. Kwa jinsi ambavyo umeongea na jinsi ambavyo tumepata yani hitimisho na kuonekana tunaelekea wapi, nafikiri haya ni maneno bora na kikao bora ambacho kitakuwa ni kidogo, lakini kitakuwa kimeeleweka na kinaweza kikatatua jambo. Na kesho tunajua kuna kikao ambacho kinakuja aidha kumaliza kabisa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo. Kwa nilikuwa naomba tutumie muda huu, tunajua umechoka toka asubuhi, tumewasiliana, unakwenda kwenye vikao na nini, umerudi, umefika hapa. Bila shaka haya majukumu ni lazima, kuna wakati kama binadamu, kama inawezekana kuweza kupata muda wa kupumzika, basi nilikuwa naomba madereva wenzangu, viongozi wenzangu, Tutumie kauli hii, ni falsafa nzuri kuwa kikao hiki tukifanye kuwa ni kifupi ili tuwe tumeelewa, kwa sababu kesho tunajua tunaelekea katika sehemu gani. Mheshimiwa Mkuu, nilikuwa napenda kuwasilisha maneno haya mawili. Asante sana.
Mkoa wa Songwe na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Ingekuwa kule kwetu ningekwambia CCM oye, lakini kwa sababu huku tuko kwingine, wacha tuende na mengine. Siko mbali na viongozi wangu, tulikuwa tunaomba kwa sababu hili ni kama Richard Ngasa.
Jina nani? Angas.
Nilikuwa nasema kuhusu hili swala la kuongeza muda kama alivyosema mwenyekiti hapa. Swala liko moja ni kero upande wa wenzetu wa Zambia, nadhani mkuu utatusaidia sana. Unakuja kwa sisi tunaenda Kongo mara nyingi, mizigo ya Kongo. Unakuja na mzigo, unakaa hapa, uvushaji unakuwa wa shida, unapewa siku 7 au 5 kwenda Kasumbalesa. Siku zile zikiisha, wale wenzetu wanakuambia uchukue ripoti ya polisi kituo chochote kule, kama ni Isoka, Sali. Ukifika pale unalipia kwa chamia, ndio wanakuandikia ile ripoti polisi kwamba nenda Kapilimposhi utaongezwa muda pale, kuna kituo kikubwa. Ukifika pale wanakukatalia. Ukiondoka pale ukifika Kasumbalesa unapigwa dola 40. Pigwa dola 40. Inakuwa shida kwetu na kwa waajiri wetu. Hilo la kwanza. La pili, nilikuwa naomba ni shauri upande wa TRA yetu uweze kuongea na yule collector wa kule wa ZRA upande wa container na flatbed. Ile mizigo inakuwa ipo kwenye container, wanapitisha scan. Tuna scan ndio tunaiamini siku zote. Ukitoka pale wanasema inakwenda kuingizwa physical. Wale madereva kule wanalaumu physical, wanakaa siku mbili afu hakuna kinachofanyika, wanapoteza muda. Tunapoteza uchumi. Na swala la mwisho, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nisiendelee kuchosha sana, ni swala tu ambalo litakuwa la usalama kwetu sisi tunavyojitambua madereva wa Tanzania na madereva wa Tanzania kutoka huku pande huu kuja kuanza kwenda na safari zao. Kama alivyosema katibu wangu Wimile, tulikuwa tunaombi kwa mkuu wa operation na DTO wa hapa na wa huku, itakapofikia hatua kesho, sababu swala linaloanza limeshaenda vizuri, tumeshalimaliza. Utaratibu wa kuvuka, waje wasimame yadi moja baada ya moja kuepusha vurugu na kuja kusababisha maafa mengine yasiyokuwa ya lazima kwa nchi zetu mbili. Kwa mfano, yadi ya kwanza ya Robati pale ina tenki nyingi tupu na vichanja ambavyo tunaona viko vichanja na kontena ambazo hazina mzigo. Zile anakuja LATRA kule na usalama wetu wa maskari wetu wa huku wanasema pale kwenye ile geti, toa gari hizi nenda kazivushe. Wanamaliza pale, wanakuja geti la pili, la tatu, la nne, zile tupu kwanza. Zikitoka zile nadhani tunakuja kuchukua za mizigo ya huku kwenda hivi. Yaani mcollect vizuri, vinginevyo tutasababisha maafa, tutagongana wenyewe kule, tutaumizana. Gari kule zimezidi
Kule ndio kuna gari nyingi kuliko huko.
nyingi sana kule. Ziko barabarani sasa hivi. Sijui kama jioni leo kama tunjia zitapita kule.
Kwa hiyo mnashauri kuanza kuvusha, tuanzie wapi?
Nasema mwanze za huku na zile zikiwa tupu.
Za huku.
Tutajipanga wenyewe kwa sababu yao nani yao LATRA wao na askari kwamba waanze hadi ya kwanza ya Robati pale. Wachukue gari tu ambazo ziko tupu ambazo hapa hazitakuwa na usumbufu mara document mara kufanya hivi, zipite zote. Wanatoka pale wanaenda yadi ya pili, ya tatu, yani mpaka ya mwisho pale getini, ile geti inayokaguliwa. Wataishia kwanza mpaka kule nyuma kuna magari kule kwa mzungu wapi. Wakishatoka hawa mnapunguza gari za huku tena zenye mizigo zenye mafuta nini, sio hizo kufanya maafa mengine ya kuunguza moto, zinakuja kesho, kama ni kesho asubuhi zinaenda. Kama alivyosema katibu, ili zoezi la siku 4 hapa tulifanye kwa staili hiyo, kwa sababu kuna maandishi. Siku ya 5 sasa tuanze, itakuwa imeshapungua.
Kwa Tanzania zianze gari za mafuta.
Zile sababu ndo zenye hatari viminika vile. Sasa tukaunguza miji ya watu. Baada ya kusema hivyo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, mama pale, mkuu wa wilaya, RPC, nawashukuru sana kwa kweli, mmefanya kazi nzuri.
Mhandisi Barua. Awali ya yote nitoe shukrani za dhati sana. Nafikiri kama ni usingizi sasa leo utaupata kidogo. Nafikiri kila kitu kitazungumzwa kesho, isipokuwa nikaona nikufikishie shukrani zetu kwa jinsi ulivyotupambania. Lakini kwa wenzetu wa pale wanasema chisiteta chitetiwa, yaani kisichozungumza kinazungumziwa. Mimi naomba hiyo kesho pande zote mbili zitakuwepo, pamoja na kwamba kuna hayo yaliyozungumzwa ambayo yako kwenye Chati, lakini kuna yale mengineyo. Naomba mheshimiwa usije ukayasahau. Mathalan, kuna watu ambao wako magerezani ambao wamewekwa kule Zambia kwa ajili ya kutekwa kwa kopa. Wametekwa kwa kopa. Nafikiri afande RPC kuna clip nimekutumia. Hebu ile clip ulivyosikiliza ulijisikiaje kama mzazi? Umejisikia vibaya? Yule ananungunika. Kwa hiyo naomba ile clip kama kuna uwezekano umpe mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hebu naomba sasa, kwa sababu kile hakizungumzi kizungumziwe hiyo kesho. Sasa naomba kwa ile huruma na dhati, Watanzania wenzenu wanaumia kule, wako jela, wanahitaji sasa sisi tuwazungumzie ili watoke pale kwenye mdomo wa simba. Yaani kama anamezwa, ameshamezwa na nyoka kwenye miguu, maana nyoka kamwanza miguu sio kichwa. Sasa yuko hapa anataka kumalizia kile kichwa, hebu tumvute atoke sasa. Mimi ni hayo tu mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.
Mkoa. Mimi naitwa Suleiman Majuto, mwakilishi wa ASAS na kiongozi wa madereva wa ASAS. Kwanza nashukuru viongozi wote ambao mmehudhuria na tunashukuru pia kwa ujio wenu kwa sababu mmetuthamini. Sitakuwa na mengi, ila kama dereva nasema sisi madereva ni kiungo kikubwa katika uchumi wa nchi. Nimepata taarifa kutoka Kongo. Mkongomani anasema kwamba itafika mahala tutahama bandari ya Dar es Salaam kutokana na migomo ya kila siku. Wanataka tena kurudi tena kuanza kuchukua mzigo Beira. Sasa ombi langu mimi kwa madereva wenzangu na nyinyi viongozi wetu, inapotokea dharura kama hii ni vizuri itatuliwe mapema kwa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ndio baba yetu katika huu mkoa. Ni kweli kesho anakuja Mheshimiwa Waziri, lakini kama kuna uwezekano wa baadhi ya gari tupu kuweza kuvuka leo, alafu kesho zikavuka gari tupu baada ya mheshimiwa kuja, tungepunguza kidogo huu msongamano. Hilo ndio lilikuwa ombi langu. Kama kutakuwa labda zile empties tanki zote ambazo ziko upande wa huku, kesho wakati anakuja mheshimiwa, inabaki kazi moja tu ya magari ambayo yako loaded kwa ajili ya kwenda upande wa Kongo. Na pia Lusaka kuna upungufu wa mafuta. Kwa hiyo hii kimahusiano kwenye nchi zetu inaweza kaleta shida kidogo, hasa kibiashara. Kwa hiyo niliona niliwakilishe hili ili kuweka sawa. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa RPC, kwa niaba ya madereva nazungumza machache. Ningependa serikali pale, kwa jina naitwa Mboka Mwakitwile kutokea chama cha wafanyakazi COTOTU.
Jina.
Kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu, notisi zinapokuja upande wenu kama serikali, hebu mjaribu kuto kuzipuuza. Chukulieni kwa undani hawa wanaolalamika kwetu kuna nini, badala ya kuja na vitisho havisaidii kuliko wote tupo kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Hatuko kwa ajili ya kuharibu uchumi wa nchi yetu. Hatupo kwa ajili ya kuleta matatizo juu ya nchi yetu. Wote tunaipenda Tanzania, tuwe na amani. Lakini mpaka pale mtu anafikia kulalamika kwako na kuleta tatizo lile linalojiri, hebu naomba serikali irudi nyuma na ikae chini kutafakari, kwa nini huyu mtu amekuja. Ikiwezekana tuiteni au waite tuweze kuzungumza kabla ya mzozo kufikia, mpate na pale mnapopokea lile jambo lifanyieni kazi kwa haraka, kuliko ni kuleta madhara kama haya yalivyofikia. Kwa mambo mengine yanayokuja, tuko pamoja kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Mimi naipenda Tanzania na nitakufa ndani ya Tanzania na sitaenda zaidi ya hapa, kwa sababu kwa umri ulionao naitegemea Tanzania. Naomba tuishi kwa amani, tuiondoe amani kwa ajili ya vitisho. Nawakilisha.
Naitwa Ayubu Mwambungu. Ayubu Mwambungu. Mimi hoja yangu iko kwenye swala la TRA. Kikubwa tunapopakia mjini Dar es Salaam, tunapopakia muda tunaotoka ni muda tatanishi sana. Muda tunaotoka ni kuanzia saa 9 ambapo ndio muda watu wanaotoka makazini kurudi majumbani, na malori tunatoka saa 9 kuja Mpaka unakuja kufika labda kwenye checkpoint nyingine, dereva anakuwa amechoka. Na unakuta ajali zinazotokea kama hizo, gari zinazotoka bandarini zinatoka saa 9, zinazotoka depo zinatoka saa 9. Labda ombi au ushauri, tunafanya kama Kenya wanavyopakia mzigo unavotoka TRA ya Kenya, KRA sio nini inaitwaje, au Msumbiji, dokumenti inaweza ikakuta inatangulia Tunduma, destination Tunduma. Mimi pale kama kuna TRA anigongee dokumenti nikipakie tu niondoke, ili tuotoe msongamano wa barabara. Lakini tukikaa unaweza kukuta umepakia leo, kesho yake utatoka saa 9, hata ukikaa siku tatu utatoka saa 9. Kwa mnakuta sasa msongamano mjini ni mkubwa, dereva anachoka, matokeo yake ajali zinakuja kuwa nyingi. Naomba kuwakilisha.